Anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh, anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Siri, chumba cha siri.
Unajua Buda, wewe rafiki yangu, kuna wakati nataka kukuamini, kukuweka kwenye kundi la watu wanaojitambua, lakini kuna wakati akili yangu inasita kabisa kukuamini. Unajua umeniingiza kwenye matatizo sana wewe. Nisikilize Buda, yule mwanamke ambaye umenikutanisha naye, yule sio mwanamke wa kawaida kabisa yule. Lile ni jini lile. Labda utakuwa unielewi. Wacha nikuambie kitu. Unajua juzi kati yule mwanamke kaja pale nyumbani. Tena alivyokuja sijaelewa ujio wake, yani full mazingzong. Yani ametokea tu ile chwa. Sielewi. Umeona? Alafu akayayuka ghafla. Lakini baada ya mimi kumkatalia kitu ambacho anakihitaji, ndo kapandwa na hasira kabisa yani. Tena kanionyesha kabisa makucha yake hivi kwamba yule sio mtu wa kawaida. Lakini kwa nini wewe unakuwa hutaki kuelewa kitu ambacho nakwambia? Unanikutanisha na watu wa ajabu. Unitakii mema eh?
Sasa nisikilize kwa makini. Tena nisikilize kwa makini. Tegesha sikio lako. Na hisi urafiki wetu sasa unaanza kufa. Kwa sababu kwa nini wewe usitoke hapa ukaenda kwa wachungaji wakakuombea mpaka uje kwangu mimi?
Wachungaji wa nini kaka, wakati wewe ndio umemleta yule kwenye maisha yangu?
Jamani.
Bangi. Kila siku nakwambia bangi zitakupeleka pabaya, kwa sababu unavuta bangi hauna matumizi. Na wenzio wanaovuta bangi huwa wanakuwa wana feel kitu kabisa kwamba nakula bangi naenda kulima, lakini wewe unavuta bangi hujui kitu cha kufanya, na ndio maana zinakupelekesha wewe.
Ni kweli, lakini yule dada anakupenda kutoka moyoni yule pale.
Wewe acha ujinga, unazungumza nini wewe? Na maana ninavyoongea vyote hapo wewe unielewi. Yule mwanamke hawezi kunipenda mimi. Yule sio binadamu wa kawaida wewe. Wewe unashindwa kuelewa, mbona kichwa chako hakifanyi kazi? Buda. Hivi umelala au unaota?
Najisikia kunya. Mimi. Kanyenyuka nyenyu. Kaka.
Wewe
Unaniletea matatizo bro bwana.
Mimi bwana sikai hapa bwana jamani.
Unajua mimi namwambia kila siku huyu bangi zitampeleka pabaya. Hapa ni nyumbani kwake, anapakimbia, ananiacha mimi mgeni. Sasa
Siri, chumba cha siri.
Anakaribishwa mteja, unakaribishwa, unakaribishwa mteja, unakaribishwa, unakaribishwa mteja, unakaribishwa. Karibu tena.
Mtaalamu, mimi nimekuja. Maana hata sijui nikwambieje ili unielewe. Ile siku ambayo mimi nimetoka hapa,
Kamdomo wako. Najua kila kitu. Wewe ni mbea. Ulivyotoka hapa nikakwambia ukiwa njiani ukiitwa na mtu yoyote yule usigeuke. Wewe ukageuka. Si ulijua shoga yako Mama Juma atakakupa ubuyu? Tatizo lako wewe umezidi umbea sana.
yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Siku ile yani hata sielewi kwa kweli imekuwaje kwaje mpaka mimi nikageuka.
Yaani nyewe wateja ndio mlivyo, mpaka tunaonekana sisi waganga wajinga na wapumbavu. Mnaenda huko mnakosea masharti, tunaonekana hatuelewi chochote. Mnazingua bwana
Hapana, bahati mbaya tu ilitokea ndo hivyo. Mimi mwenyewe yani nimesikitika kweli na sijapenda. Naombeni tu mnisaidie tena kwa mara nyingine.
Atia huruma.
sana.
Acha tumsaidie.
Msaidie tu.
Wewe una bahati sana. Mimi mteja akikosea masharti kwa mara ya kwanza uwaga simsaidiagi tena,
Chumba cha siri.
kwa sababu tu nimekuona unatia huruma, ndio maana nakusaidia kwa mara ya pili. Si unanielewa?
Nikuelewa.
Nitakupa dawa. Hiyo dawa inabidi ukaogee saa 8 ya usiku, lakini kwa sharti asikuone mtu yoyote yule. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina.
Shika
Oh, ushirikina.
hiyo, utaweka kwenye maji ambayo utakaenda kuogea. Sawa? Sasa nisikie umekosea tena masharti, yani tena leo umekuja kipindi ambacho sina mizuka kabisa kukuchamba. Yani ningekuchamba wewe, mimi nachamba. Unavyoniona hivi nakuchamba, yani nakuchambua shogangu kama karanga. Yani tena leo nimekustiri wewe. Yani umekosea masharti afu sikuchambi. Ningekuchamba mimi na pua lako hilo kama nyani, ningekuchamba, ningekuzodoa. Hey. Tena una bahati kweli. Leo nino sina mizuka kabisa leo. Ushanikera, nakwambia shogangu ushanikera. Hebu inua hivyo vikalio vyako uende. Kung'uta vikalio hivyo uende, vikalio vyenyewe huna afu unakosea kosea masharti.
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni
Hili lenyewe hili. Kumbe analo eh? Mliona
Kumbuka dada yangu,
Nisema tu ana, lakini linacheza. Sasa bwana shemeji, muda mrefu dada yako hamna, ushanikaba hapa kwenye koo ukwiru.
endelee na kazi huko.
Eh?
Chumba cha siri.
Hodi.
Oh, siri.
Ha? Mamdogo.
Vipi mwanangu? Wow.
Wow, mama.
Jamani.
Karibu.
Haya, asante za siku.
Hapa safi tu. Hey.
Vipi tena? Mbona magodoro nini?
Nilikuwa nafanya fanya tu usafi. Unajua mazingira ndani yalikuwa machafu kidogo.
Lakini usafi unafanyaje peke yako? Wadogo zako wako wapi?
Vipi tena? Mbona hivyo?
Ni historia ndefu kidogo mama.
Ehe.
Lakini wewe ndo sababu haya yote.
Mimi tena?
Unafahamu fika wewe ndo msimamizi wa hii familia. Lakini wewe umekuwa sio mkaaji wa hapa nyumbani, umekuwa ni mtu wa kuzunguka tu, leo upo huku, kesho upo huku, mwezi miezi miwili hauko hapa nyumbani. Unategemea hao wadogo watapata wapi maadili mema? Nani atawapa mafunzo? Na ukiwa unajua fika kwamba mimi sio mkaaji wa hapa nyumbani. Ni mtu ambaye nimeajiriwa na serikali. Muda wowote nahamishwa. Nimeenda mkoani, nimekaa miezi miwili, naenda huku, nahamishwa muda wote.
Jax mwanangu, kweli lawama unapenda kunibebesha mimi. Lakini haya majukumu ya kulea watoto sio ya kwangu peke yangu. Ni ya kwetu wote. Hivi na wewe pia umeshindwa kuwasimamia vizuri hawa watoto?
Sio kwamba nimeshindwa mama mdogo. Tatizo wewe haujui ni kitu gani ambacho kimetokea.
Ni nini kimetokea kwani?
Baada ya mimi kurudi kutoka mkoani, niliwakuta wadogo zangu wote, Bihara pamoja na Shami, tena wanaishi maisha ya furaha kabisa. Lakini baada ya kupita siku mbili, mimi nilisema ngoja nikamtembelee rafiki yangu na niliwaaga. Nikaenda kwa rafiki yangu Buda tukapiga story, then nikarudi hapa. Lakini baada ya kurudi ndipo kisanga kilipoanzia. Nilimkuta Shami peke yake hapa akiwa anafanya usafi. Nikamwambia leo mdogo wangu nina furaha ya hali ya juu, naomba uniitie Bihara ili niwakabidhi zawadi zenu. Lakini majibu aliyoniambia ni kwamba Bihara kaondoka. Na sababu ya kuondoka ni kwamba kapata mwanaume huko nje. Kiukweli mimi niliumia sana mdogo. Kiasi kwamba nilikuwa najiuliza kwamba Bihara amekuwa kiasi hiki mpaka anaamua kufanya maamuzi pasipo kutushirikisha sisi wakubwa zake. Haikuishia hapo, zilipita siku mbili tena. Mimi nikatoka kwenda kumwona rafiki yangu, lakini wakati narudi hapa sijamkuta mtu yoyote, mlango umefungwa na funguo niliwekewa pale kwamba wote washapata na bwana tayari. Lakini hii yote ndio maana nakwambia wewe ndio sababu. Laiti ungekuwepo hapa wasingeweza kulaghaiwa na wanaume tu huko nje.
Nasikitika sana, lakini ninachoshukuru nimepambana japo na wewe. Ila napenda kusema kwa kuwa nimerudi, haya yote yataisha.
Sawa, karibu. Naamini mengi tutazungumza.
Haya.
Oh, anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya.
Baba, yani kweli wewe ni noma. Kiukweli sikutegemea yale majibu yako. Yaani umejibu mule mule, nikasema huyu mzee vipi?
Unajua pale bwana, sikutegemea kama angeweza kuuliza swali kama lile. Sababu nikaa nikafikiria nikasema sasa huyu ngoja. Nikampitisha mule mule nje imenyoka kama rula. Hata kujua nini? Mambo wazazi wa Sheila yeye inamuhusu nini? Kama sio fukunyuku kitu gani? Na huyu asije akajua. Sio unaelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila baba, ifike wakati umwambie Sara ukweli. Maana kwa anavyoonekana hawezi kutulia mpaka afahamu ukweli. Alafu baba, ukweli umwache mtu akiwa huru. Kwa nini usimwambie tu ukweli? Maana mimi ninavyomuona Sara hawezi kunyamaza mpaka ajue kila kitu.
Anatafuta pesa.
Haiwezekani. Yaani ni bora nimpeleke kaishi sehemu nyingine kuliko kukaa hapa akaujua ukweli tunaofanya mimi na wewe. Haitowezekana. Atasumbua na italeta shida sana.
Anatafuta pesa.
Sawa, mimi nakusikia tu baba yangu. Kama muda ule wakati unamjibu, yaani nilikuwa nakuangalia wewe na mwangalia na yeye, kijasho kinafanya kunitoka.
Sara ni mtoto mdogo hawezi kunishinda mimi. Na pale ungesubutu tu kusema unyanyue mdomo wako, ungeharibu. Mimi nikamnyoshea mule mule.
Kama tuachane nayo baba. Duniani ni kutamu. Hivi tutaenda tena huko nje.
Ushanogewa?
Ndio.
Hey, shauri yako. Utasahau kina cha udereva zako. Okay, tutaenda tu. Wala usijali.
Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo pesa zake. Oh, pesa zake. Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo mali zake. Oh, mali zake. Siri, chumba cha siri. Oh, siri, chumba cha siri. Siri, chumba cha siri.
Binti yangu Kimdoli, unawaza nini mwanangu?
Mama, unajua jana nilienda kumtafuta mjomba Kisoke, lakini sikuweza kumpata kabisa. Hivi atakuwepo kweli na tutaweza kumpata?
Sisi wenyewe unavyotuona hapa, tumemtafuta, tumehangaika mara kuhangaika, lakini hatujampata. Mara tunaambiwa yupo huku, utaambiwa yuko sehemu fulani, unaenda sehemu ile hayupo. Yaani unavyoniona mimi mama yako, nilikuwa kama wewe, ni mtu mwenye mawazo, nilikuwa siwezi hata kula, lakini namshukuru Mungu, yaani yale maumivu yakakomaa katika moyo wangu, nikaa naishi tu kama mtu wa kawaida, sio kama hivyo ulivyo wewe. Tafadhali mwanangu, naomba ondoka katika hali hiyo, pendi uwe hivyo. Yeye ndo kwanza umetoka chuo, nikijua mwanangu atakuja kunipa furaha. Mwanangu mwenyewe kuanzia umefika sijai kuona tabasamu lako. Kama ni Kisoke atarudi tu. Naomba ondoa shaka katika hilo, usiwe hivyo ulivyo.
Ila mama, laiti ingekuwa ndo unavyosema hivyo, mjomba atarudi tu, atarudi tu, angekuwa ameshafika mpaka sasa hivi. Ila sidhani kama tunaweza kumpata tena mjomba Kisoke. Na mama umeridhika?
Anatoa kafara za watoto wa wenza,
Atarudi mwanangu, wala usiwe na mashaka yoyote. Mimi nina imani Mungu yupo, atamrudisha.
nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatano na ushirikina.
Sawa mama.
Nje ngozi ya kondo.
Sema baba, huku unatakiwa utengeneze tena mabanda le tuendelee kufuga kuku.
Hii lazima mwanangu. Mimi kufuga kuku ni lazima, ninapenda sana kufuga kuku wa kienyeji. Unajua mimi sipendi makuku ya nani ya kizungu haya ambao wana baba.
Kwa kweli. Sema ni pazuri huku, nimepapenda.
Nilijua tu mwanangu utapapenda. Unajua wewe tena mambo ya mjini. Maana nimekutafutia nyumba nzuri, sehemu ambayo yani tulivu, huku tena utakuwa huru kuliko kukimbia kimbia wadudu. Hamna tena huku. Lakini huku unakaa mpaka hata saa 6 usiku.
Pana utulivu.
Sana sana. Umeme upo sasa hivi. Karibu. Nani tena? Ah, karibu.
Rudi.
Sauti ya mjomba wako hii. Karibu karibu.
Kama kawaida.
Wale, karibu shemeji wewe.
Ah, ujambo.
Yaani wewe ndio nilikuwa naota na kwenye masikio yangu kama vile utaingia.
Mimi ulivyonielekeza siwezi kupotea. Nikajua tu ni hapa shemeji.
Mzee wa ramani kama mzungu. Lete mjomba wako kiti. Na karibu sana.
Asante. Vipi?
Ah, safi.
Mambo yanaenda vizuri?
Nashukuru Mungu. Tushazoea hapa siku kama 4 makao mapya. Nilikuwa napiga piga story na mjomba wako hapa. Ah, kakubali.
Hello, shemeji.
Karibu wala. Karibu sana ukae.
Mambo sasa nzuri.
Mambo alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Shemeji, hii barabara Mwitali huyo.
Mwita Mchina.
Mchina Wachina sasa hivi tena Italy hawezi.
Eh?
Mchina
I say. Hongera. Nasma, vipi?
Nashukuru.
Kidonda vipi?
Sasa hivi si jambo, naendelea vizuri.
Naenda vizuri eh? Eh. Sio mchezo ungetoboa jicho hilo. Safi sana.
Basi baba, mimi naingia jikoni hapo.
Unaenda kupika eh?
Vya jioni tena.
Haya, naenda kakaangizie mjomba wako leo. Ale kidogo mapochopocho.
Haya mjomba, karibu.
Ah, nashukuru. Shemeji. Mimi bwana nimeagiza gari.
Za gari? Shemeji. Usiniambie bwana. Kutoka huko kwa wakuu.
Kwa wakuu wenyewe. Na wameniambia nikienda basi nitaenda kukabidhiwa gari yangu.
Bwana, ushakubaliana masharti yako sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi unafikia kwenye gari.
Wamefurahi, wamefurahi. Mara zile kafara kwa zinaenda hivi.
Shemeji, tulikomaa. Shemeji yangu, na mimi sasa hivi naacha woga. Na mimi sasa hivi yani nitakomaa, nitafikia tu huko huko tuliko tunataka. Lazima tutimize malengo.
Bwana ndio hivyo, kwa sababu wale jamaa walichoniambia ni kwamba kwa hapa mimi hapa nimefikia
Ndio.
ni lazima nipewe gari. Ni lazima niwe na gari ya kutembelea. Sababu mpaka sasa hivi nishapewa nyumba ngapi? Kwa hiyo shemeji ndio hivyo. Si gari kifa ushahidi wa kwanza ikifika nakuja na paki hapo ushahidi wa shemeji, angalia mtinga.
Au sio? Maana hapa sasa hivi niko barabarani. Unakuja tu unafunga breki hapo, unasimama hapo. Basi. Mjomba wako akiona atafurahi sana.
Ah, sio watoto wa kike hao.
Ayo.
Hao wanapendaga magari, ndio nature yao. Ila sasa ndio hivyo, sio kila gari la kupanda. Sasa vagamia tu. Magari mengine sio magari. Na shemeji hapa anaona hamna sehemu ya kufugia tena hapa.
Kufuga, lazima nifuge. Nitakuonyesha nyuma kule na sehemu nzuri tu ambayo tutajenga mabanda ya kuku. Mimi kufuga lazima, mimi sikuwa nafuga kuku nyingi. Mimi kuku wa kienyeji tu. Mjomba wako akija yule anapenda sana mayai, si unajua. Akiamka asubuhi tu mawili, matatu kakaanga, kachemsha. Sasa bila hivyo nitakuwa simfurahishi. Siwezi kwanza.
Sasa ni mwendo wa kienyeji, kienyeji.
Basi. Shemeji, vipi? Uletewe kinywaji, maji au soda?
Hapana shemeji, mimi sasa sitembei na kiu shemeji.
Shemeji, hata maji.
Inatosha sana.
Au bado na vile vitu vile. Au utapiga yale mambo yetu yale.
Achana hiyo shemeji. Achana kabisa hiyo.
Haya wala.
Chumba cha siri.
BI Tausi! BI Tausi!
Niko chooni.
Uko chooni?
Niko chooni udugu wangu.
Nje ngozi ya kondo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatanayo na ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa. Oh, ushirikina, oh, ushirikina.
Ai, kweli surprise udugu.
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa.
Nimekumisije?
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina. Oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa.
Ila kweli umebadilika jamani. Maisha mazuri hayaongopi. Shoga yangu, umempata nani huyo aliyekufanya mpaka ukabadilika hivyo, umekuwa kisichana?
Hey, shoga. Mambo ya mjini haya shoga. Nimekipata kibenteni shoga, kinanipeleka peleka puta. Yaani wewe acha tu. Yaani sikohoi. Hapa ninapokuambia nikipiga simu tu dakika hiki hapa hiki. Upate nani tena shoga yangu?
Hicho ndio kinachonifanya napendeza. Unaniona nimebadilika. Upo?
Usitake kuniambia kama wanaosema sio watoto wadogo sio hawajui kutunza ni waongo. Kumbe kuna siri nzito. Dada umeiva. Nilikusahau.
Kweli? Ndio ninavyokuambia hapa, ninavyokuambia kinanitunza ndio ninapendeza hivi shoga.
Ah, karibu wangu. Unakunywa soda gani?
Ah, ni maji tu.
Sio mambo yetu yale.
Basi hayo mambo yetu nikwambie. Sasa hivi amenikataa kabisa mwenzio.
Wewe.
Kweli.
Chumba cha siri.
Haya basi usijali ndugu wangu, nikakuletea hayo maji, na nimeweka vibarafu ndani.
Siri, chumba cha siri.